Mungu kwanza namna ya kipekee kwa ajili ya siku hii ya mwaka mpya. Sisi ni kikundi au umoja wa Wanambozi, tunajiita Wanyiha wa Mbozi, lakini Mungu akipenda kuanzia wiki ijayo tutakuwa tunaitwa Sauti ya Mbozi, kwa sababu tupo katika hatua ya mwisho kabisa ya kusajili umoja wetu unatambulika na serikali. Tuna utaratibu wa kuja huku kila mwaka kwenye wiki ya Krismasi, na tunamshukuru Mungu kwamba hii imekuwa ni mara ya tatu kufika. Tulifanya hivi mwaka juzi, mwaka jana, pia mwaka huu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, si kwa uwezo wetu, ni Mungu mwenyewe ambaye ndio huwa anatimiza mapenzi yetu. Labda niwashukuru kwa dhati tu watu ambao wamechangia kidogo ambacho wamekuwa nacho kwa ajili ya watoto wetu. Kuna watu ambao wametoa kwenye shilingi 10,000 yake akatoa shilingi 7,000. Kuna mwingine kwenye 100,000 yake akatoa shilingi 50,000. Ni Mungu amewagusa kwa namna ya kipekee tu mpaka wameweza kufanikisha hili. Lakini yote ni kwa ajili ya kufanya ibada hii ya kuona watoto ambao ni wahitaji wakubwa sana.
Halo,
Labda tu
halo,
niwape pole, lakini pia niwashukuru walezi ambao mmekuwa mkikaa na watoto wetu hawa, wadogo zetu wengine.
Marobo 9 9
Si jambo rahisi kwamba kila mtu anaweza kukaa na hawa watoto na kuwalea kama watoto wao, lakini Mungu amekuwa akiwatumia ninyi kwa namna ya kipekee na mmeweza kuwalea kwa namna ambayo tunaiona wana afya njema, wanafurahi.
Lako namba 8. Nawatakia mji mwaka mpya jamani, nashukuru mmenipigia. Niko na wageni hapa kwenye kituo cha watoto. Ndiyo, ndiyo.
Kwa kweli mbarikiwe sana. Na naomba tu msichoke kwa kweli kwa yale magumu ambayo mnakutana nayo.
Asante jamani, mnaendeleaje lakini? Mungu akubariki dada.
Mungu ni mwema sana, atazidi kuwapigania ili tu malezi ya watoto yawe mazuri na bora, ili kesho kesho kutwa hawa ndio viongozi wetu, hawa ndio watumishi wetu wa baadaye. Kwa Mungu tu aendelee kuwatia moyo, msivunjike na magumu ambayo mnakutana nayo. Yeye Mungu anapotoa changamoto zake, lakini pia anatoa milango ya kuweza kujikwamua katika hizo changamoto. Kwa mbarikiwe sana katika hilo. Baba mchungaji, tunashukuru sana kwa namna ambavyo mmekuwa mkishiriki kwa namna moja au nyingine kuwafanya hawa watoto wetu, kuwaombea mara kwa mara, kwa sababu tu hawa hawahitaji tu hivi vitu, lakini pia wanahitaji maombezi, wanahitaji kukumbuka kwenye sala za kila siku. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa namna ambavyo mnajitoa kwa ajili ya hawa watoto, mbarikiwe sana pia. Nisiwe mwongeaji sana, sisi tumefanikiwa kuleta hivi vichache. Tunawashukuru pia wale ambao wametoa, kwa sababu haijafanikiwa kufika watu wote. Tumefika watu wachache, lakini tupo watu zaidi ya 100. Na wengine hawapo kwenye umoja wetu, wengine tu wakiona na safari ya kuja huku wanagusa na wenyewe kwamba wanafanya jambo jema, jamani, Mungu awabariki, basi ongezeni na hiki mwende mkawapatia watoto kwa sababu ni wahitaji. Kwa hiyo tunawashukuru wote kwa namna ya kipekee tu ambapo wamekuwa wakijumuika nasi kwenye matukio kama haya. Tunapenda sana tufanye hivi mara kwa mara. Tupo kwenye mipango hiyo ambayo nimeongea awali kwamba tunasajili umoja ambao utakuwa ni rasmi. Kwa hiyo tunajipanga kwamba hii isifanyike mara moja tu, at least ifanyike mara mbili au mara nne kwa mwaka. Kwa sababu hiki kidogo ambacho tumekileta najua hakitachukua muda mrefu sana. Lakini Mungu pia aendelee kuwatumia watu wengine waendelee kuguswa na wenyewe kwa nafasi yao, kwamba at least wao wanakuja mara kwa mara kutoa kile ambacho wamekuwa wamebarikiwa kukipata. Niwashukuru kwa dhati tena. Niseme tu kwamba kuna ibada nyingi sana ambazo zinafanyika, lakini pia hii ni ibada ambayo Mungu sisi siku ya leo ya tarehe 1 mwaka 2016 ametupa kibali kwamba tufike mahali hapa, sio kwa uwezo wetu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu kwa hili tukio la siku ya leo. Mwisho kabisa, naombea mbarikiwe sana na msichoke kufanya hii kazi ya Mungu.
Niaba wenzangu niwashukuru sana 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 sana. Mungu akipenda tutakuja mara nyingi kadri ambavyo tutakuwa tumebarikiwa. Nashukuru sana. Naomba nimkabidhi mama hii kimoja tu.
Hamna network tu siwezi sema vipi?
Naomba nipige picha.
Umefunga?
Asante. Asante.